Klabu ya soka ya Singida United imetamba kuendeleza ubabe dhidi ya Yanga kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara utakaozikutanisha timu hizo Jumatano hii katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Singida kupitia kwa mtendaji mkuu wake Festus Sanga ameambia Mshikemshike kuwa wanafahamu Yanga wanahasira na timu yao kwa kuwa wamewang'oa kwenye kombe la Shirikisho la Azam Sports. Sanga akiongezea pia kuwa ni lazima waifunge Yanga kwa mara ya pili ili kuwadhihirishia umma kati yao hakuna undugu, ujamaa wala urafiki.
Kwanza cha kwanza tunachokitambua kwamba Yanga atakuwa na hasira kali sana na sisi kwa sababu tumewatoa kwenye michuano ambayo kimsingi na walikuwa wanaitegemea itawapeleka mbali. Tumejipanga kuhakikisha kwamba tunashinda mchezo huo. Yanga tunawafahamu, kocha Hans anaifahamu Yanga, na hiyo ndio jeuri yetu kidogo, kwa sababu kocha Hans ni master wa mpira ambao Yanga anaocheza na yeye anaujua, na ndio maana siku zote tumekuwa tukiweza kuwa win. Tumeenda tukitoka draw na hapa tumewafunga kwenye FA, na hivi tunategemea Jumatano Mungu akipenda Yanga tutawafunga. Hawana namna. Na ule undugu ambao watu wanautaja kwamba kuna undugu kati ya Singida United na Yanga, nadhani ameshaanza kushuhudia kwamba tuko serious kwenye biashara. Tuko kwenye michezo ya watoto ya kwamba huyu ni kaka na dada, hapana. Tuko kwenye mpira, tuko kwenye biashara na Yanga atafungwa.
Katibu mkuu wa Yanga Charles Boniface Mkwasa Master yeye anasema kwamba Singida wana mtindo wa kuikamia Yanga wakati wakikutana na Mtibwa wanasimamishwa tatu kama wamesimama.
Singida ni timu changa imetukuja sasa hivi na inaleta changamoto kwenye ligi, na kweli imekuwa ikijitutumua sana inapocheza na Yanga, lakini inapokuwa inacheza timu nyingine unakuta inafungwa magoli mengi ya kirahisi rahisi. Kwa hiyo wao wanakamia sana Yanga kama baadhi ya timu nyingine zinavyokamia, na sisi kwetu tunachukulia mechi, kila mechi ni very serious na kila mechi ni finali kwetu sisi. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunajipanga vizuri na tunapokwenda kucheza basi tuhakikishe tunapata matokeo mazuri. Sasa kila timu tunajua inakuja kwa malengo ya kutaka kuifunga Yanga. Yanga ni timu kubwa, ina heshima kubwa na bado itabaki kuwa timu kubwa. Na Singida ni timu ambayo imekuja sasa hivi na pengine inaweza kujitutumua kutafuta nao upate ukubwa, lakini bado ni mapema, itachukua miaka mingi mpaka itafute yale ambayo Yanga ameshafanya. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi mechi tumechukua very serious na tuombe tu watu wote wajitokeze kama walivyojitokeza juzi ili tuweze kupata matokeo mazuri katika kujiweka vizuri katika nafasi ya ligi.
Akijibu swala la kuikamia Yanga, Festo Sanga amesema hiyo ndio maana halisi ya upinzani, kwa maana hata Yanga wao huwa wanawakamia wapinzani wao.
Hata Yanga wenyewe wana tabia kuikamia mechi dhidi ya Simba. Hilo ni swala ambalo lipo.
Kwa hiyo nyinyi mnawakamia Singida, mnawakamia Yanga.
Sisi na hivyo hata Manchester wanaikamia Manchester City, hata Arsenal wanaikamia Chelsea. Yaani ni mpira ulivyokutana, wakubwa wanapokutana basi mpira unakuwa hivyo. Sisi si wakongwe ila ni wakubwa kwa maana mpira na kikosi tulicho nacho kinaweza kupambana na timu yoyote ile. Kwa hiyo mchezo dhidi ya Yanga ulikuwa ni mchezo mkubwa wa FA na mchezo ambao Singida United unaitazamia kwamba inaweza kuipeleka kwenye kimataifa mwakani. Kwa hiyo ilikuwa lazima Yanga tuikamie na ilikuwa lazima tuwafunge na ndio kilichotokea. Kwa hiyo kwa mchezo ujao tutacheza mpira ambao tumezoea kucheza na tunaamini kwamba Yanga Africa itafungwa.